Na wasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Moyo wangu umejaa tumaini kubwa siku ya leo. Nina habari njema, ningependa kwa neno la Mungu mchana wa leo kuhusu mambo yadumuyo, what abides. Kuna mambo katika dunia ya sasa tumeyashikilia sana, lakini mtu wa Mungu, mambo haya hayadumu. Na kuletea tumaini, ujumbe wa tumaini kwamba kuna mambo ambayo yanadumu. Kitu kinachodumu kwa Kiingereza wanasema permanent. So we have things that can be permanent and others are not permanent. I want to encourage you, my friend, that may you get hold to what is permanent today in Jesus' holy name. Briefly, 1 Corinthians chapter 13 and verse 13. 1 Corinthians chapter 13 and verse 13. The Bible says, "And now three remain." Another translation says, "And now these three abides." Kiswahili nasema kwamba na basi haya yanadumu. These three remains. Number one, faith, hope, and love. But the greatest of this is love. Mambo matatu ambaye Mungu angependa tuyashikilie, ambaye yanadumu katika maisha yetu. Paul mtumishi wa Mungu akizungumza na Wakorintho baada ya kuwatia moyo na kuwasaidia katika mambo mengi, mambo ya kifamilia, mambo ya huduma, karama za Roho Mtakatifu, ibada ya kweli na mambo mengi ambayo alifunza Wakorintho. Ningependa nikwambie kwamba kidogo tu nikupe msingi wa mji huu wa Korintho. Mji huu wa Korintho ulijengwa katika junction, ama ile Kiswahili wanasema njia panda, pahali barabara zilikuwa zinapishana. The town of Corinth was in a junction. So they will see a lot of travelers, people going west, south, east, north, wakisafiri wakienda na kurudi. Kwa hivyo walikuwa na habari kuhusu mambo ambayo wangeweza kujua, hii tukishikilia ni yetu, ama hii itapita. Hawa watu pia ni watu ambao walikuwa wanaabudu miungu, walikuwa na mungu wao ambaye aliitwa Venus. This is the kind of god these people were worshiping. But beside all these things, Paul learned one thing, that these people have been exposed to many things. They have seen different kind of people. They have witnessed business going. They have witnessed traders, long distance traders, caravans of people traveling. And now he's coming to encourage them that they should abide, they should remain, they should hold to what that is permanent. Maana inawezekana mengi ambapo walikumbana naye yaliwavunja moyo na wakafika katika hali ambapo ni ya sintofahamu, tutaenda wapi, tutafanya nini? Lakini mambo matatu waliambiwa wayashikilie ni haya. Jambo la kwanza, mtumishi wa Mungu Paul aliwaambia mshike imani. Leo mtazamaji mwenzangu, shikilia mambo ambayo yanadumu. Kuna vitu ambavyo ni permanent, haziwezi zikaondoka. Ukishayashika mengine yote ninakwambia anaweza akapotea, lakini haya matatu yanadumu. Imani kwa Mungu inadumu. Imani kwa Mungu inadumu. Na ningependa nikwambie mtu wa Mungu, imani huja kwa kusikia na kusikia neno la Mungu. Tunampendeza Mungu kwa imani, tunapokea miujiza kwa imani, tunabarikiwa kwa imani, tunapaa kwa imani, tunapokea baraka kwa imani, tunakombolewa kwa imani, unapona kwa imani. Shikilia imani leo, pata imani ambayo inakuja kwa kusikia. Faith comes by hearing and hearing the word of God. It abides, haiondoki. Na wacha nikwambie mtu wa Mungu, hata Yesu alipokuwa anaponya watu anawaambia imani yako imekuponya. Your faith has healed you. You need to get hold of that. Kumbe ukiwa na imani inaonekana. We need to reach to a level that our faith can be visible. Our faith can be seen. Our faith can be seen by God. God's eyes can see our faith.
Yesu alikuwa anaona imani ya watu, aliona imani ya Bartimayo, aliona imani ya wengi waliokuwa wagonjwa, na Yesu akawaambia, imani yako imekuponya. Leo unaponisikiliza rafiki, ninaomba kwa jina la Yesu, wacha Mungu saa hizi aone hiyo imani ulio nayo. Shikilia hiyo imani, shikilia hiyo imani, usiache, shikilia imani. Maandiko inasema kwamba wakati Yesu atarudi, je, atakuta imani? Saa hizi tunapitia katika kipindi kigumu, dunia nzima inawayawaya. The whole world is crying. There is an agony. There is fear. What next? There is a terrible pandemic that is moving all over the world. Over 6 billion people now in the world are wondering what next. People are trying to bring even prophecies. Some are fake prophecies. They don't even materialize. Prophesying things are not even there. But the key word is here. When Jesus comes, will he get faith? Because faith is permanent. Shikilia imani. Jambo la pili, maandiko inasema kwamba tumaini. Kumbe tumaini inadumu. Tumaini inadumu. Let's hold on to what that is permanent. Imani inadumu, tumaini inadumu. Leo hakuna kitu kizuri kama kutembea na mtu mwenye tumaini. Hope is a weapon. My friend, hope is a weapon. Hope is a weapon. Usikubali kutembea na mtu ambaye hana tumaini. Utaishia njiani, utakosa kwenda mbele. Lakini mtu aliye na tumaini anabeba uwezekano ndani yake. He has the power to give forth. Somebody with hope can make things happen because hope is an energy. Hope makes things happen. You go because you have that hope that things will succeed. I want to encourage you, my brother, my sister. Hata katika hiyo familia ulio nayo, uwe na tumaini. Things will change. Things will work for the better. Hope will abide. Hope will abide. And number 3, maandiko inasema kitu cha tatu ambacho kinadumu nacho ndicho kubwa zaidi ni upendo. Na upendo ni tabia ya Mungu. Kuna kupenda kwa mwanadamu, kuna kupenda pesa, kuna kupenda mali na vitu vingine. Lakini upendo ambao unadumu hapa ni upendo kwa Mungu. Agape, God's love. I challenge you today in Jesus' holy name. When you have the love of God in your heart, it will abide. Hope, faith and love ni vitu vya kudumu. Unakumbuka pengine umesoma habari za bwana mmoja ambaye alikuwa tajiri sana, aliitwa Alexander the Great. When this man died, aliacha historia kubwa sana. Akasema siku ile mimi ninazikwa katika kaburi, kwenye ile jeneza, wacha mikono itokelezee kwa jeneza. Jambo la pili, watu watakanyaga fedha, watakanyaga dhahabu wakipeleka jeneza kwenye kaburi. Maana alikuwa anafundisha watu nini? Kwamba hakuna kitu nimebeba, hakuna, I've carried nothing. Even the gold I had, the money I had, the dollars I had, people now can step on them. It is useless. It is meaningful because there are things that can abide. Sometimes we put a lot of energy, a lot of resources, a lot of time to the things that literally they are not permanent. I want to encourage you today in Jesus' holy name. Yes, it is good to work. It is good to go to school. It's good to have resources. But above all, in your heart, may you get hold of these three things. Always live a life of hope, a life of faith, and a life full of love. I want to pray for you today in Jesus' holy name. Ningependa kukuombea katika jina la Yesu Kristo ili maisha yako yabarikiwe, ili mtu wa Mungu upate kudumu na ushikilie mambo haya matatu kila wakati. Omba Mungu akupe imani, omba Mungu akupe tumaini, omba Mungu akupe upendo. Maandiko inasema mambo haya matatu yanadumu. I'm giving you today something that is permanent, something that will last. Faith, hope and love. Wacha nikuombee kwa jina la Yesu.
Baba wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, ninaomba kwa ajili ya mtazamaji mwenzangu. Mungu mbariki, msaidie, mpe Bwana nguvu ya kushikilia mambo ambayo yanadumu. Ashikilie imani, ashikilie tumaini, ashikilie upendo. This is from you, God. You are the ones who give us faith. You are the one who gives us hope. You are the one who gives us love. God, things from you are permanent. Things from you, they don't discourage. Things from you will abide. I pray today in Jesus' name, may we abide to these three things that are permanent. In Jesus' holy name, I pray. May the Lord bless you. May you get the healing of God. May you have hope. You are blessed in Jesus' holy name. Amen. Amen. Thank you. God bless you. God bless you. God bless you in Jesus'